Nimeamua nikupigie, takiwa nikuite ofisini nikuelekeze, lakini nimeamua nikupigie simu nikuelekeze kwenye simu kwa sababu ya ratiba kidogo zimebana.
Na ni kwa nini amemind yo?
Kwa hiyo ngoja nimalize. Kwa hiyo mwanasheria anaandaa termination contract kama mkataba unavyosema. Tukitaka ku terminate contract ufanyaji kazi na wewe, tunatakiwa tukupe kwa maandishi. Kwa hiyo mwanasheria anaandaa termination contract. Jumatatu utapitia termination contract. Kama kuna vitu hujaridhishwa navyo, utasema viwekwe kwenye huo mkataba, na kama mkataba huo utakuwa uko sahihi, unatakiwa saini uuchukue, na mkataba unavyosema. Naomba nikupitishe kwenye mkataba kidogo
Ndio,
ili uelewe. Mkataba unasema endapo management ikitaka kuvunja mkataba na wewe kwa kuvunja mkataba, inatakiwa ikulipe milioni 10
ndio, ndio.
ya kuvunja mkataba, lakini hapo hapo una digital platforms zako ambazo at least zilikuwa zinaingiza hela kwa kiasi chake ukilinganisha na wasanii wengine. Ilikuwa at least kuna muda ulikuwa unaingiza hadi dola 800, dola 10, hiyo milioni 2 na kitu, ili uendelee kuwa nazo digital zako mwenyewe, kununua hakimiliki digital platform zako zote, ili uendelee kuwa nazo wewe kwa 100%, unatakiwa ulipe kampuni bilioni 1 kununua hizo
Mm,
platforms. Na cha pili, wakati huo huo ukishakuwa na hizo digital platforms, kampuni bado itaendelea kunufaika kupata 55% ya mapato kupitia digital kwenye zile kazi ambazo umezifanya Konde Gang ndani, ukiwa ndani ya Konde Gang. Kwa hiyo hata ukiwa nje kupitia zile kazi ulizofanya ndani ya Konde Gang, kampuni bado itaendelea kunufaika nazo. Sasa kwa kuliepusha hili na wewe kulipa hela ili upate digital zako, kutoa sijui 55%, kampuni haitaki kufikia huko kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo itaendelea kukuingizia wewe hela.
mm,
Kama ulikuwa unapata dola 800, ile dola 800 mwanzoni ilikuwa inagawanywa kwa kampuni na wewe, it means that ile dola 800 sasa hivi itakuwa inakuja kwako wewe yote.
mm,
Kampuni haitachukua shilingi 10 nyekundu, itakuachia dijito zako bila kukuchaji shilingi 10 nyekundu.
mm.
Lakini kampuni itakuachia hivyo vitu kwa makubaliano, hadi kampuni haitoweza kulipa hiyo milioni 10. The same Tochikili na Chidi Jumatatu wana sign contract, sababu na wao walienda BASATA kudai walitaka milioni 10 kwa kuto kujua mkataba unasemaje.
Ndio.
Wameenda BASATA, mwisho wa siku wamepitia mkataba na wanasheria kwa pamoja, mkataba umewaeleza vizuri na wamekubali kuchukua digital platform zao bila kulipa milioni 10, kwa sababu digital ndo ambazo zitaendelea kuendesha maisha, na sisi as a management tumekubali kuwapa digital bure bila kulipia shilingi 10 nyekundu.
Mm, mm,
The same to wewe, tutakupa digital zako platforms. Kama utaendelea kufanya kazi na Ziki, utafanya nao kazi Ziki, utatumiwa email password zako za digital platform zako, utawatumia benki statement yako, mwisho wa mwezi hela wanakuingizia yote wewe mwenyewe.
mm.
Kwa hiyo huo ndo uamuzi ambao umefikiwa na management kufanya kazi na Anjella. Labda nikusikilize na wewe.
Kwani meneja tatizo lake nini? Amemind jinsi nilivyosema?
Hapana, hajamind ulivyosema, kwa sababu wewe umeeleza feelings zako, sio ulichokisema. No, ni kutokana tu na mwenendo wa ufanyaji kazi, basi hakuna kitu kingine. Na mkataba wetu pale unaeleza, hata ukiupitia mkataba wewe kwenye mwenendo wa kufanya kazi, msanii anatakiwa uwasilishe album, msanii anatakiwa uwasilishe EP ili kampuni iweze kusambaza, lakini umeshindwa kudeliver hivyo vitu vyote. Kwa hiyo kulingana na hivyo, hapo inakuwa ume break contract mwenyewe, yaani wewe mwenyewe ndio umevunja mkataba.
Sawa meneja.
Kwa hiyo hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo wewe unasemaje?
Mm.
Wewe niambie nini unachofikiria. Nimekupigia mimi simu, Una uhuru wa kuniambia mimi chochote.
Hamna meneja, saa kama ishafikia huko.
Mm.
Ndo nakuwa hata kama nikimwomba sasa tuongee naye hatotaka tena. Sababu siku ile mimi nilikwambia kwa sababu kama mambo yanaweza kukaa sawa tuendelee, lakini kama kaamua kuamua hivyo ina maana kwamba hajataka kunisikiliza.
Mm. So uko tayari kusaini contract, termination contract yako Jumatatu?
Mm. Kwani meneja, haiwezekani nani kuzungumza ikanani ikakaa sawa?
Nafikiri Anjella is too late kwa sababu ungekuwa umefanya jitihada kutafuta uongozi hasa CEO ukazungumza naye wewe as a personal, ingesaidia sana kuliko kuendelea kukaa kimya. Kwa hiyo vitu kama hivi, mtu anaona umemdharau na uhitaji tena, huna haja ya kufanya kazi. Kwa hiyo mtu ikishafikia hatua hii na mtu anawekeza, mtu yoyote ambaye anawekeza anatarajia apate return. Kwa hiyo kama sehemu ambayo anawekeza anatumia nguvu nyingi, aone jitihada za msanii mwenyewe kujipush kuhakikisha kwamba return inapatikana, sidhani kama inawezekana tena.
Mimi ndio maana nikakwambia wewe uje unisaidie kumwambia.
Sio mtu mwenyewe hata ukimtafuta yule, yani ndio hivyo yani hawezi. Ukitumia message anaweza kaiangalia kaiacha. Ukifanya hivi yani tushaongeaga na Duke labda tuonane naye hivi, lakini ndio hivyo anatupuuzia. Sasa mimi niliona kabisa huyu na hivyo Duke aliniambia amepanic, yani nikajua kabisa hapo sitaweza kususa chochote.
Sawa sawa, Anjella, mimi nimekuelewa. Jumatatu basi, Jumatatu utafika ofisini au Konde Village au atakupigia simu Duke akuonyeshe hiyo termination contract nzuri inaandikwa kwa Kiswahili, uipitie, ukiridhishwa nayo usaini, ukabidhiwe vitu vyako.
Sawa meneja.
Mm. Si hamna jingine,
Ah, ni hilo.
eh?
Nasema ilikuwa tu ni hilo.
Basi sawa,
Mm.
kwa chochote kile nipigie simu mimi, yaani kwa chochote nipigie mimi simu, sawa?
Sawa.
Usiponipata kawaida, nipigie WhatsApp, sababu naenda interview kesho.
Ah, sawa meneja.
Haya.
Mm. Yaani hizo digital platform ndio.